Naona umewaka.
Nimefurahi. Nimefurahi kuwaona wale. Ujue kisomo changu hakijasema uongo.
Albadili.
Au kisomo cha wana Simba hakijazungumza uongo. Kuna watu sio walikuwa wanasema Albadili ya uongo, mmesoma chuo wapi? Kusoma Albadili sio kama mpaka usome chuo jamani. Umeelewa? Kuna watu wengine Mwenyezi Mungu amewajalia tu yani baraka. Ujue sio wengine vitukue vya mashehe tu huko tunapotokea. Wasituone tuko katika mipira. Kikao chetu tulichokaa tukakunja miguu hivi na tukatia udhu na tukafunga tukamuomba Mwenyezi Mungu wetu. Nadhani majibu yanapatikana inshallah.
Majibu gani haya?
Si hayo nayaona wale wote wabaya wanaonekana. Kwani sisi tulikuwa tunajua kama kuna mtu kapewa bahasha ya kaki?
Kina nani hao?
Si mambo hadharani babangu. Nyie hamjaona bahasha ya kaki?
Mimi sijaona.
Hamna, ni challenge tu.
Sijaona bahasha ya kaki.
Watu wamepewa bahasha ya kaki. Ili mradi waende kuizungumzia klabu yetu huko, waende kuzungumza ajifanya wanakuja huko wanapenda Simba, kumbe watu miausho. Mimi bwana, katika ukweli nazungumzaga ukweli, mtu anichukie maisha milele. Mimi bwana, katika hii dunia ni mja wa kupita. Au sie wote ni watu wa kupita. Mimi katika ukweli waga nazungumzaga ukweli. Wajina wangu Shabani mwenzangu, maana yule anaitwa Shabani, jina la utani Mandala, amefeli.
Amefeli wapi?
Kapanda mpaka gorofa ya 10 kwa GSM kuchukua mzigo, tena karekodiwa na watu wa Yanga. Si mpaka gorofa ya 10. Kwa nini tuseme uongo? Na sisi tulikaa tukafanya Albadili kwa sababu ya watu kama hawa. Kwa nini siseme?
Albadili imelipa.
Sasa wewe huoni? Wewe huoni kama Albadili imelipa hii? Wewe huoni?
Unaona?
Huyu anaopanda kwenye lifti ya umeme nani?
Shabani Mandala.
Na hawa watu wengine hasa watu wa Yanga wadau wa karibu kabisa. Baada ya hapo wako katika kugawana sasa, ili mradi waje kutuchafua bahasha za kaki. Umeelewa? Bahasha za kaki. Ndio maana tunasema hivi, Mwenyezi Mungu hataniwi. Mimi niseme leo na Ijumaa hii, sasa hivi saa 7, saa 8 kasoro dakika 3. Ijumaa, mshuko wa Ijumaa na ndio umepita muda si mrefu. Mwenyezi Mungu kapokea kilio chetu tuliyofunga, kapokea kilio chetu cha maombi yetu, kapokea kilio chetu cha ule ubani tulioutia kwenye moto na tukakesha mpaka asubuhi. Ya Rabbi, tuoneshe wanafiki wa Simba.
Wanafiki mmewajua.
Mwenyezi Mungu akatuonesha ya Rabbi. Mimi nasema Mwenyezi Mungu hataniwi. Kuna watu walituambia kwamba sisi tume mark time, hatujasoma Albadili ya uongo. Mwenyezi Mungu analipa pale anapohitaji yeye. Wewe ukimuomba hawezi kukulipa unavyotaka wewe. Mimi na uhakika visomo vya wanasimba nchi nzima vimelipa.
Una uhakika?
Vinalipa. Miaka 4 tunaambiwa ndani kuna mashushushu sijui manini manini wanajiita wenyewe, walikuwa wanaita nani? Mashushushu sijui, wanatoa tamaa majasusi. Leo ushawahi kusikia neno la jasusi toka kimefanyika kisomo?
Hamna jasusi.
Ushawahi kuona wanafiki waonekane? Leo wanaonekana wanafiki wanapanda ghorofa ya 10 kwa kuchukua hela watuchafue. Leo tumeona wametuonesha video wanapeana bahasha za kaki kwa sababu ya kuchafua klabu yetu. Hauna sehemu ya kukwepa Mandala. Mandala mimi mshikaji wangu na hapa kwake, ila katika hili amefeli. Ana cha kujitetea. Ana cha kujitetea. Mimi katika hili mimi nikwambie kitu, wallahi hata wazazi wangu wote wametangulia mbele ya haki. Wote wawili. Hata wazazi wangu walikuwa wanajua kwenye Simba mimi niko vipi. Mimi huwezi kuninunua kwenye Simba. Nasema hivi, wana Simba tuongeze visomo, wanafiki wajulikane. Mwenyezi Mungu hamna watu wanaochukia kama wanafiki katika dunia. Wewe huwezi kutushawishi sisi wakati tumekuona unapanda gorofa ya 10, umekaa na watu wao wao tena wanakurekodi. Shabani, unaenda kuchukua hela Shabani, unacheka cheka tu na jezi yetu umevaa. Baadaye unapewa bahasha hapo unajitetea eti wewe nilienda kuchunguza nione haya. Baada ya kuchunguza ametuambia mbona video wamerusha wenyewe. Wewe munafiki.
Munafiki.
Munafiki. Mimi nakwambia anichukie tu. Kama Mwenyezi Mungu ananifurahia, kama Mwenyezi Mungu atanipa hukumu, nitasema alhamdulillah, ila sio binadamu. Nichukie maisha yako mpaka naingia kaburini. Kwenye Simba ukifanya mabaya nitakuchukia umri kiama. Mimi nakwambia, sikufichi.
Shabani, tumalize na hili ni kuhusiana na watani zenu Young Africans walitamba akasema wanajenga uwanja. Kesho kutwa uwanja utajengwa, lakini mpaka sasa hivi hamna dalili ya kujenga uwanja.
Mimi sipendi kuzungumza sana taarifa zao. Nikwambie ukweli, sipendi kwa sababu ni waongo sana. Mimi ujue mimi mtu muongo kwangu yuko mbali mbali sana.
Waongo kina nani?
Waongo sana Yanga. Hersi wakati anaingia madarakani aliwaahidi baada ya muda gani atakuwa akajenga uwanja.
Wewe mwandishi ulikuwepo kwenye ile place yake. Aliahidi baada ya muda gani? Na klipu zipo mitandaoni. Mshawahi kumhoji Hersi?
Alisema utajengwa.
Haya, baada ya siku 100 umejengwa. Hajamaliza miaka 4. Muulizeni, usiniulize mimi. Hata mkataba alioingia juzi anajua anaingia kwenye uchaguzi mwingine ili atawale tena. Ataongopea nini hawa? Atawaongopea nini hawa? Ndio maana kawavuta machawa, kawapa laki mbili mbili wakawapeleka watoto wao shule, kawapa milioni milioni wakatumbue mishipa ya familia, kawapa hela waende wakatafute vyumba baada ya kukaa Gongo la Mboto waje kukaa Kinondoni, watetee. Simba tutetei hoja ambazo hazina msingi.
Simba
Hatutetei hoja hazina msingi. Wale wale machawa waliopewa hela watetee, wangemuuliza baba, ulituambia siku 100 utatengeneza uwanja, leo miaka 4 ule uwanja uko wapi? Ushasikia kuna chawa akauliza? Kwa hiyo wale ni waongo. Ndio maana hata afisa habari wamemwambukiza uongo. Aliwaongopea Elie Mpanzu baada ya dirisha dogo dirisha kubwa atakuwa mchezaji wao. Kama asipokuwa mchezaji wao yeye aende kuitwa Eliza. Elie Mpanzu mchezaji wa timu gani?
Mnyama Simba.
Akuchukua mkataba Yusufu Kagoma akawa nao mkononi akakata nao viuno. Leo Kagoma mchezaji wa timu gani?
Wa Simba.
Juzi kaongopea Rio Ferdinand mvunja kuni. Wewe unakubali Ferdinand mvunja kuni? Wale wao wanaongopewa kwenye jezi yao wameweka nyota tatu wakati hawana hata fainali moja ya klabu bingwa Afrika. Lakini wanavimba, tuna nyota tatu. Tuna nyota tatu. Mamelodi walikuwa na mbili ndio wameongeza baada ya kubeba juzi wameongeza moja. Au uongo mdogo wangu?
Kweli.
Sheria ya nyota watu wanaijua.
Ubingwa.
Na ndio wameweka nyota tatu, wewe waulize wameweka nini? Nyota za uongo za kuongopea wanachama wao na kuwatawala kisultani. Leo mikutano ya Yanga wanashona sare kama vile wanaenda kwenye kitchen party. Hersi anawashonea sare, viongozi wa matawi wote wanaenda kwenye mikutano wamevaa sare kama wanaenda kwenye baikoko. Uongo. Sare ya klabu ni jezi, wao wanavaa uniform, sare kama vile vijola. Uongo. Wameshanunuliwa, ndio maana wanaongopewa. Wameona uchaguzi. Kwa nini habari za uchaguzi zimekuja baada ya habari za uwanja zimekuja baada ya uchaguzi, imebaki miezi miwili. Hawatumii akili.
Shabani Mpira Pesa, zimebaki mechi 5 za ligi kuu soka Tanzania bara, mnyama Simba kumaliza, lakini Dar es Salaam Young Africans naye kumaliza. Unaiona Simba kwenye ubingwa kwa maana kwa gap la alama 2 mbele ya mtani wako Young Africans?
Nia yetu na malengo yetu kuhakikisha vikombe vyote tunavibeba. Tuna michezo mitano, ukishinda mechi zote point 15. Tumepitwa point 2 na mtu ambaye anaongoza ligi. Hatujamjua bingwa mpaka leo, lakini tunapambana mechi zetu tushinde, na inshallah tunaomba dua mwenzetu apoteze. Ikiwezekana tutabeba, isipowezekana atabeba alokuwepo, lakini hatusemi leo bingwa ni nani. Hiyo ndo football.
Nikushukuru.
Hao ndo mashabiki wa klabu ya Simba. Hawazungumzi uchawa, tunazungumzia football. Haiwezekani umpite mtu pointi 2 michezo mitano pointi 15 afu wewe uwe champion. Hiyo ni kuunajisi mpira. Lakini nichukue nafasi hii tena kumpongeza kakaangu Haji Sunday Manara, msemaji wa timu zote za taifa.
Umeenjoy.
Amekuja na baraka, kwa sababu baraka yake Mwenyezi Mungu amempokelea. Jana vijana wetu wameingia fainali ya kombe ya kombe la nani AFCON ya vijana kwa kumuondoa Misri.
Ya AFCON.
Unapomtoa Misri lazima uvimbe. Nimwambie kakaangu Haji alikuwa Simba, alifanya kazi iliyotukuka, lakini maisha tu yalikuwa amemtandika akaenda upande wa pili. Mimi najua Haji atafanya kazi iliyotukuka na tuko tayari kumuunga mkono Haji Sunday Manara katika swala la timu ya taifa. Kama tawi la Mpira Pesa tutahakikisha tunaungana naye bega kwa bega kuhakikisha tuna support timu zetu za taifa, na tuna uhakika atakachokizungumza akiwashirikisha na vijana wake wasemaji wa timu zingine, basi nchi katika mashindano ya AFCON itakayoandaa Tanzania, Uganda na Kenya yatakuwa bora, na yeye atakuwa chachu wa kuhakikisha mashabiki wanajaza viwanja. Tumwambie Haji Sunday Manara, tumwambie Haji Sunday Manara, nyota ya mpira iko kwenye kichwa chake.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
So with the outside of his boot,